Msemaji wao mdogo wangu Ally Kamwe anakuja katika watu anatapa, anasema tunataka viingilio vya kawaida, alafu anasema mzunguko ni shilingi 10,000.
Kiingilio ni kikubwa kusema kweli. Sisi kuna watu tumewacha majumbani kibao walikuwa wanataka kuja kushuhudia timu yao Mwananchi leo. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana unajua.
Historia iliwekwa wakati wanakuja timu ya taifa tu ya Brazil kuwekwa viingilio vikubwa kwenye mechi zile. Leo management ya Yanga ni waombe sana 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 sana. Football ukiachia biashara pia ni starehe. Wanapoweka viingilio hivi wajaribu kufikiria kwamba Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki kutoka Mbagala, ina mashabiki kutoka Mkuranga, ina mashabiki kutoka Chalinze, ina mashabiki kutoka Chamazi, ina mashabiki kutoka Bagamoyo. Leo unapokwenda kuweka kiingilio cha 10,000 unamfikiria mtu wa Mkuranga aweke budget ya kiasi gani?
Kiingilio kikuu kidogo labda kwa mimi naweza nikajiweza nikaingia kwa shilingi 10,000 hadi kwa shilingi 40,000. Kiingilio ni kikubwa kusema kweli. Sisi kuna watu tumewacha majumbani kibao walikuwa wanataka kuja kushuhudia timu yao Mwananchi leo. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana unajua. 10,000 kama kiingilio shilingi 3,000 au shilingi 4,000, mtu ana uwezo kupata nauli na kula hata chips kavu na maji uwanjani.
Huku kunaonyesha namna ambavyo management inavyokaa, wanashindwa kukaa kufikiria, kuangalia kwamba Dar es Salaam Young Africans pia kuna watu wa hali ya chini wanatamani kuja kuangalia nini? Mpira. Sio vizuri? Ule uwanja uliojengwa unaingiza zaidi ya watu 60,000. Lakini jiulize kwa nini watu waliojenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu kule nitumie lugha ya walalaoi ndio sisi, wameweka watu 40,000 tofauti na sehemu nyingine. Maana yake walikuwa wanajua kabisa kuna watu wa hali ya chini ambao watahitaji kuja kutazama nini? Mpira. Leo unapoweka kiingilio shilingi 10,000, unapoweka kiingilio shilingi 30,000, unapoweka VIP B shilingi 40,000, unamaanisha nini? Uliangalia hali halisi ya uchumi wa Tanzania ukoje? Au sasa waambieni kweli wana Yanga wapate kuja kwamba bwana, tumekwama, ujaji wenu kwa wingi utakwenda kusaidia timu yetu na kulipa madeni ya wachezaji wanaotudai.
Shida mtaipata nyinyi.
Bwana mume mke kasema leo hamjajaza kwa sababu ya viingilio juu. Wewe una shida iko wapi leo Yanga hajajaza uwanja?
Jamani, sikilizeni nikwambieni, tunaongea mambo ya msingi.
Ndio.
Wife kasema hatujajaza kwa sababu kiingilio kipo juu. Hili swala sio la uongo, hili swala sio la kutetea, hili swala sio la kupigia kelele.
Ndio.
Kiingilio kikuu kidogo labda kwa mimi naweza nikajiweza nikaingia kwa shilingi 10,000 hadi kwa shilingi 40,000. Kiingilio ni kikubwa kusema kweli. Sisi kuna watu tumewacha majumbani kibao walikuwa wanataka kuja kushuhudia timu yao Mwananchi leo. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana unajua.
Ndio.
10,000 kama kiingilio shilingi 3,000 au shilingi 4,000, mtu ana uwezo kupata nauli na kula hata chips kavu na maji uwanjani. Ina maana wewe ukija na shilingi 10,000 kuangalia mpira ni sawa uje na 20,000 mfukoni.
Ndio.
Sasa shilingi 20,000 kuna mama wanaenda kucheza vikoba, hela ni kubwa sana. Watu wanaipenda timu yao. Hii leo ni sikukuu, ilibidi kiingilio kiwe 3,000 mpaka 5,000. Hii ni ushauri kwa viongozi wetu. Sisi wote ni Yanga tunaipenda. Tumenunua jezi hizi shilingi 40,000. Umeona bwana, kama hiyo tunaipenda timu. Ina maana kwamba hadi hapo unavyotuona hapo tumetimiza shilingi 80,000 mimi na wife. Hichi kiingilio tushawa support katika jezi. Yaani hela sisi tushaziingiza katika jezi. Leo katika burudani ingibidi iwe 3,000 ama 5,000 ili mtu aje na shilingi 10,000 apate na nauli ya kurudia nyumbani. Kusema kweli hichi kiingilio ni kikubwa.
Kimekuumiza sana.
Kimeniumiza sana, hichi kiingilio ni kikubwa. Umeona?
Sisi tunawashukuruni sana.
Tushukuru, tushukuru, tushukuru.
Tarehe 6 mageti saa 6 yote yamefungwa, uwanja umejaa.
Tushukuru. Bwana, umesikia?
Lala geti.
Tarehe 6 hao wenzetu.
Sisi hatuna mbambamba, sisi hatuna mbambamba.
Hao wenzetu mimi nawafurahia hao. Hela.
Kwa watu ambao wamefurahi zaidi, inaelezwa ya kwamba ni mashabiki wa Simba kuondoka kwa Mayele.
Unatusemea kuwepo kwa Mayele, alikuwa anasaidia Dar es Salaam Young Africans timu yake, aidha kwenye mashindano ya ligi pia kwenye mashindano ya kimataifa. Unaposema kwamba Simba tumefurahi, sisi kwetu inakuwa sio jambo sawa sawa. Ni maneno tu ambayo watu wanaamua kuyazusha. Lakini kwetu sisi Simba huwa tunapenda changamoto za football. Na ndio maana ukitaka kujua, vuta kumbukumbu NBC kwa mwishoni. Fiston Kalala Mayele ya magoli 16, Saido Ntibazonkiza na magoli 14. Kulikuwa na kamechi fulani hivi kanachezwa cha ufungaji bora, nani awe mfungaji bora. Hizi ndio changamoto ambazo Simba tunazotaka. Na tunaamini hatuwezi tukafanikiwa bila nini? Bila changamoto. Kwa hiyo kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ni sawasawa mtu anaondoka mwenye uzito ambao mliofanana katika kushindana, alafu analetwa mtu uzito wake umefanyaje? Umeshuka. Maana yake changamoto itakuwa haipo. Niwaambie tu watani zangu, mchezaji mkubwa anakaa kwenye klabu kubwa. Mchezaji mkubwa anahitaji mshahara mkubwa. Wameshindwa ku maintain mshahara wa Mayele na ndio maana Kalala Mayele ameondoka.
Hivi ingekuwa Simba angeondoka huko?
Clatous Chota Chama huyo hapo amekuja akatutingisha kidogo, watu wakakaa naye chini, Tukaona ni mchezaji mkubwa, bado tunaona kwamba anaweza kutufaa katika klabu yetu, tumembakisha. Hiyo ndio klabu kubwa inavyotakiwa. Unapokuwa na malengo na wachezaji wakubwa, huwezi ukaondoa uondoke kwenye timu yako. Leo angalia Yanga, watani zangu. Fiston Kala Mayele ameondoka, Shabani Juma anaondoka, Subiria Senki wa Bangara anaondoka, si ndio? Kocha wa physical fitness anaondoka. Hayo mimi nakwambia hakuna mtu alizungumza, nazungumza mimi. Na kama kuna mwamba yoyote wa Yanga anaweza kabisa aje. Na ndio maana mpaka leo hivi mnajua nyinyi waandishi kwa nini mnakuwa mnapata ripoti kutoka Uturuki lakini kutoka Avic Town hampati ripoti? Mnajua kwa nini? Kutoka Uturuki mpaka hapa ni masafa marefu, lakini kwa sababu dunia imeingia kwenye digital, mna Google tu, mkiingia Simba na 2000 yenu mnapata hapo ya Simba, mnajua kocha wa Simba yupo kasafiri kaenda zake wapi? Uturuki. Habari ya Kigamboni unatumia 1500 nauli kwenda na kurudi. Ushapata taarifa za Yanga juu ya mazoezi yao? Mshajua mpaka sasa wana wachezaji wangapi kwenye kempu yao? Mbona hamyasemi?
Kuna nini?
Mna nini nyinyi? Mbona mko kimya? Mnafika mahala waandishi wa habari mnatufikirisha. Nyinyi jamaa zetu, nyinyi ndugu zetu, habari ni taaluma. Nendeni mkaitendee haki taaluma. Nendeni mkawaambie watu Yanga Avic Town katika kempu yake ina wachezaji 50, ina wachezaji 100. Mbona hamsemi?
Kwa unataka useme kwamba kuna wachezaji ambao hawajarudi.
Braza, akina Ucho hawarudi ndo kwanza wanakula kuku tu. Akina Diala ndo kwanza.
Kisugu.
Sasa nataka nikwambie za ndani alafu tumalize. Leo tunakaribia kwenda kwenye tamasha la wananchi.
Yanga Day.
Msemaji wao mdogo wangu Alikamwe anakuja katika watu anatapa, anasema tunataka viingilio vya kawaida, alafu anasema mzunguko ni shilingi 10,000. Historia iliwekwa wakati wanakuja timu ya taifa tu wa Brazil kuwekwa viingilio vikubwa kwenye mechi zile. Leo management ya Yanga ni waombe sana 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 sana. Football ukiachia biashara pia ni starehe. Wanapoweka viingilio hivi wajaribu kufikiria kwamba Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki kutoka Mbagala, ina mashabiki kutoka Mkuranga, ina mashabiki kutoka Chalinze, ina mashabiki kutoka Chamazi, ina mashabiki kutoka Bagamoyo. Leo unapokwenda kuweka kiingilio cha 10,000 unamfikiria mtu wa Mkuranga aweke budget ya kiasi gani? Huku kunaonyesha namna ambavyo management inavyokaa, wanashindwa kukaa kufikiria kuangalia kwamba Dar es Salaam Young Africans pia kuna watu wa hali ya chini wanatamani kuja kuangalia nini? Mpira. Sio vizuri? Ule uwanja uliojengwa unaingiza zaidi ya watu 60,000. Lakini jiulize kwa nini watu waliojenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu kule nitumie lugha ya walalaoi ndio sisi, wameweka watu 40,000 tofauti na sehemu nyingine. Maana yake walikuwa wanajua kabisa kuna watu wa hali ya chini ambao watahitaji kuja kutazama nini? Mpira. Leo unapoweka kiingilio shilingi 10,000, unapoweka kiingilio shilingi 30,000, unapoweka VIP B shilingi 40,000, unamaanisha nini? Uliangalia hali halisi ya uchumi wa Tanzania ukoje? Au sasa waambieni kweli wana Yanga wapate kuja kwamba bwana, tumekwama, ujaji wenu kwa wingi utakwenda kusaidia timu yetu na kulipa madeni ya wachezaji wanaotudai.
Kisugu. Kwa nini useme kwamba madeni humo humo?
Wako wachezaji wazao wamesajiliwa hawajapewa hela, brother. Yuko mchezaji kasajiliwa kutoka mkoani hajapewa hela. Kwa hiyo watu wanategemea viingilio vile ndio viende kuliplace katika sehemu ambazo ndio.
Ya mwananchi.
Na kibaya zaidi ukisikia Togwa limeingia nzi ndio hili. Tarehe 22 pale mwezi ule, sijui nini watafanya, lakini kuna tamasha kubwa la dini pale linaendelea. Yeah. Na jana walikuwa kwenye kikao kuwaomba wale tamasha la dini wajaribu kubadilika, wasogee kidogo pale hata uwanja wa Uhuru. Kwa bahati mbaya wale mabwana wamekataa, lakini otherwise hawa watani wetu, hawa ndugu zetu tuwaombee tu waendelee kuwa na afya njema na mambo yao yaendelee vizuri.
Kwa hiyo shughuli imeharibika.
Inawezekana, lakini kwa sababu wao wanaweza kuzungumza chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ngoja tuone nini ambacho kinachoendelea.
Bwana Abdul Kisugu, shukrani.
Asante sana. Mimi niwashukuru pia niwaombee Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Asante.